Kila aliyefanikiwa basi amefanikiwa kihalali, na si kila aliyefanikiwa basi hajafanikiwa kihalali. Kwenye hii dunia tumezungukwa na watu ambao wamefanikiwa kihalali na kuna watu ambao hawajafanikiwa kihalali. Nikiwa namaanisha kuna watu wamefanikiwa ikiwa ni wakati wao kamili au ni wakati wao sahihi ambao Mungu aliruhusu wao wafike hapo walikofika. Lakini wengi sana wamepitia njia za mkato au njia za shortcut. Na hawa ambao wamepitia njia za shortcut ndio wengi wanakuwaga ma motivational speaker, yani ndio wengi wanakujaga kuconvince watu. Mtu anaweza kukwambia nimeuza juisi ndani ya miezi 6 nimetajirika, nimepata mtaji huu. Lakini yuko mama ambaye ameuza juisi Kariakoo ana miaka kama 10 na hajafika maisha ambayo amefikia yule mtu. Mwingine atakwambia ni vitu ambavyo vimenifanya nifike hapa ni creativity, innovation na vitu kama hivyo. Lakini trust me, kuna mtu amefanya biashara ile ile na amebuni vitu vingi hajafika pale alikofika. Tutaki kusema kwamba kila aliyefanikiwa basi hajafanikiwa kihalali. Tunajua wako wengine wamefanya ubunifu mkubwa na kupitia pia connection walizonazo na exposure zimewafanya wafike hapo. Lakini kuna wengi wamefanya janja janja, unakuta mtu afanyi kazi, afanyi nini, amefanikiwa na nini, na especially hawa ndio watu ambao wanaiconvince sana dunia yetu ya sasa, yani vijana. Lakini nikwambie, nyuma ya hayo mafanikio, wale ambao hawajafanikiwa kihalali, wako wengi wana machozi ambao tusioyajua. Wako wengi wana maumivu ambao tusioyajua. Wako wengi hawawishi hata ndugu zao wapitie njia walizopita. Wako wengine hawawishi hata vizazi vyao wapitie njia zilizopita. Kwa hiyo my dear, ridhika na maisha ulionayo. Maisha yako yawezekana ni mazuri kupita yule tajiri unayemwona analala chini. Maisha yako yawezekana ni mazuri kupita yule tajiri anayeendesha gari, lakini usiku kwake ni huzuni na kilio. Lakini ni vile kwa sababu hawajawahi kutufunulia upande wa pili wa maisha yao ya utajiri, ndio maana tunatamani. So ni mbaya sana kutamani maisha ya mtu. Ridhika.